Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, ye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme. Fundi umeme.
Ah, sikia. Mshikaji mimi namjua mshikaji. Na mwezi amini wanangu. Leo hii mimi mshikaji nimembeba kwenye bodaboda.
Unaacha masiara mwanangu.
Hii issue ni serious au sio wanangu eh? Hasa kama issue serious mimi siwezi kuleta makuzi. Mshikaji nimembeba kwenye bodaboda na ipo Kisaki.
Oa, una uhakika?
Una uhakika? 100% wanangu hii hapa ujue.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake.
Oh, mwanangu, ngoja kwanza mwanangu. Mwanangu mimi sielewi. Twende Kisaki ulipomwacha chumvi nyingi. Mimi nataka nilipize kisasi leo hii mwanangu.
Hapana bwana shemeji, punguza pressure. Mimi na wazo ambalo nimeliwaza. Kwa nini tusimtafute Frenki? Akatuoneshe wapi Maina alipokuwa kafukiwa. Tuweze tukamfukue tukamzike kihalali, kidini. Kwa sababu hata mimi nimetoka Dar es Salaam kuja hapa mjini shemeji kwa sababu ya lengo la kumuoa Maina. Hata mimi pia nina uchungu kama wewe shemeji yangu. Au mnasemaje kwa hilo?
Aswa. Nisikize ngombe kitu kimoja ndugu yangu. Sawa. Cha kufanya hapa tufuate sheria za hapa kijijini. Tufuate mwenyekiti, eh? Tukafukue hii maiti kisheria. Baada ya hapo isio kisheria. Yule tutamfuata tutamkuta tu ndugu yangu. Unajua sawa tunajua una hasira lakini punguza hasira ndugu yangu.
Wanangu nyie hamnielewi. Shemeji wewe unielewi. Mimi nachotaka kulipiza kisasi.
Unasikia bwana shemeji? Hata mimi pia nina uchungu kama ulivyokuwa na uchungu wewe bwana shemeji. Sawa. Tulimalize hili jambo. Tumzike Maina ili jambo liishi katika usalama salmini.
Alafu tambua kitu kimoja. Kadri tunavyozidi kuchelewa na maiti inazidi kuoza. Tukamfukue kwanza Maina, tumzike kimkono ya harari. Sawa ndugu yangu, hem tuende basi. Mbona acha hizo mambo yako bwana. Hem tuende kamanda wangu.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Anapenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, ye anakula. Fundi ana tamaa.
Halo. Mimi nipo huku msibani. Wanazikia huku kwa shangazi yake. Wanazikia huku kwa shangazi yake. Ila shoga yangu maiti ishaanza kuharibika. Inatoa harufu hatari. Wewe fanya tu haraka uje ndugu yangu. Aya.
Tumbo linaniuma jamani. Na huku niko ugenini. Nitamuomba nani choo chake mimi nikajisaidie?
Hawaniwezi, ndio maana wananisema,
Mbona sauti nzuri ya dada gani huyo jamani?
wananichukia, ndio maana wananiteta sana.
Kwenda kumwomba dada naye jao, kumwomba dada na nikajisaidia haja kubwa.
Hawaniwezi, ndio maana wananisema, wananichukia, ndio maana wananiteta sana.
Lakini nishabanwa, acha nikaombe tu.
Oh, msinichafue, msanitia, sema msinichafue, msanitia doa.
Samahani dada. Hey. Ah. Mugambo wanaluka na kukanyagana, wanaluka kinyama. Mugambo wanaluka na kukanyagana. Hii.
Karibu.
Maana umechoka sana.
Anacheka. Aisee. Siwezi kuamini mimi. Kila ninapojaribu kukukimbia we dada, bado unanifuatilia mpaka huku tena, mpaka huku Kisaki. Umerudi tena kwa mara nyingine tena. Wewe nilikuona umepanda bodaboda. Alafu cha ajabu sasa umeshuka kumbe huko huku, alafu umetulia mwenyewe unasugua gaga. Wewe jini gani unasugua gaga? Jini anasugua gaga, una mguu gani kusugua gaga wewe? Nachoka. Nachoka. Tunapoelekea nitakuwa natembea na mijiwe. Unaelewa vizuri? Unaponitokea na kupiga mjiwe na kupasua bwana nipate kesi wewe kapiga jini jiwe. Na mahakamani jini bwana kapigwa jiwe huku. Unanichosha sana bibi yake ya Mungu. Nachoka.
Karibu mpenzi wangu, nyonga mkaliaini. Popote ulipo na mimi nipo. Karibu sana. Na kitu chingine ambacho kijui, huko ulipotoka mimi leo ninazikwa. Kwa hiyo nimeamua nije kuishi huku na sina mwingine wa kuishi naye, nitaishi na wewe mpenzi wangu.
We uishi na nani? Uishi na nani? Siwezi kuishi na wewe katika maisha yangu. Nilikupenda wakati uko msichana kigoli ambaye mwenyewe ulikuwa chuchu konzi. Unaelewa? Ulikuwa unajua paka matope kama hayo, sijui mfu si mtu aina gani. Ulikuwa uko smart girl. Ulikuwa mwanamke ambaye mimi ulikuwa unanivutia, lakini kwa sasa hivi hapo, hey, nilikuzika kwa mikono yangu mwenyewe. Yaani ni kwamba nilikuchimbia shimo, mimi na dokta tukakufukia. Alafu leo hii mimi unanitoka tokea kila wakati. Sijui mwenzangu yupo kwenye uzio huko unashindwa kuingia. Na mimi namtafuta yeye ili mradi nikae kwenye uzio. Nimechoka. Tumbo linaniuma kwa mibio. Nakimbia kimbia hali ya pressure mpaka nafika kipindi mimi nakimbia nasikia mbwi mbwi mbwi, najiuliza ni nini hivyo? Kama vibomu fulani vidogo vidogo. Unaelewa? Unanichosha basi. Nimekuja hapa kuomba msaada kupata mimi kwenda msalani, lakini wewe kumbe uko hapa ndoo ya chooni na wewe unasugua gaga. Jamani, maisha haya. Mama, dada, Maina. Maina mama nione huruma.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme. Fundi umeme.
Shemeji, kwa kweli mimi nimefurahishwa sana. Nimefurahishwa sana na wewe kwa sababu kwanza mashemeji kama nyinyi wachache. Yaani kwa ulivyo mtengeneza dada yangu. Yaani kwa unene ule sasa hivi aliokuja nao, mimi kwa kweli nimefurahi sana.
Yaani shemeji, nikwambie kitu kimoja. Sio kumnenepesha tu dada yako. Hata wewe ukitaka nikunenepeshe yule Maina naweza kumnenepesha pamoja na wewe, wote tunawanenepesha tu. Umeelewa vizuri? Inategemea je, mnataka kunenepeshwa?
Shemeji hapo umekosea.
Kwani umeelewaje?
Yaani unanikosea kabisa kwa sababu kama umeutuunganisha mimi na dada zangu.
Yaani manangu mimi ni kwamba dada yako alitoka kama namba 1 hapa. Nikaondoka naye kwa Dar es Salaam, kule nikanampa maparachichi tu. Asubuhi, mchana, jioni maparachichi. Ushaelewa? Akaanakula maparachichi mengine anapaka usoni kama kalolaiti, lakini mwisho wa siku akaja akatakata kidogo kama vile unavyomuona. Japo kwa mikorogo ikawa inadunda.
Kwa hiyo mimi natarajia shemeji uendelee kumtunza hivyo hivyo dada yangu. Hata dada yangu huyu mdogo huyu naye apate mwanaume kama wewe. Yaani natamani apate mwanaume kama wewe. Sema tusiwezi kumtongozea, tunajua hehe.
Acha mambo yako bwana. Sasa kwa nini umtongozee wanamume wakati mimi nipo? Mimi naweza kuoa familia nzima. Umeelewa? Kama wewe utalizika kama kaka, naweza nikaoa familia nzima. Kama vile nilivyomuoa mke wangu, wewe ukitaka kuolewa na mimi nakuoa, Maina pia. Na swala la kunenepeshwa wewe ondoa shaka, kwa sababu mimi kule nyumbani, mimi kule kama natumia pampu tu. Kama jaza baskeli tuna upepo. Waku waku waku. Na pale kitu ambacho kijida dada yako ana ujauzito kakwambia.
Hajaniambia.
Wewe unanichezea mie? Nikampa vitu vizito huyo kaja. Basi twende kwenye familia, twende tukaongee naye. Basi atakwambia kwa sababu ndio tumefika fika hivi. Atakwambia kaka mimi nina ujauzito, yule bwana mkubwa akafanya kazi yake vizuri. Mimi kibaba na hatari, ufupi tu lakini nina hatari, mambo nayaweza.
Wache vijana.
Basi sawa, acha yenyewe nimependa hiyo. Unakumbuka ahadi yako lakini? Maana mmoja uliniahidi kwamba bwana wewe mimi nitachinja kuku, nitachinja kuku, siku zinakatika tu.
Shemeji. Kuku ilipita sotoka hapa. Ilipita sotoka hapa ninavyokuambia sasa hivi sitamani kuchinja hata kuku, lakini kwa sababu yako nitamchinja jogoo mweupe yule.
Nile kuku wa mdondo? Wewe siwezi kula kuku wa mdondo mimi. Hivi wewe kwa akili yako ni kila kuku wa mdondo nikipata ugonjwa wa degedege? Kwa nini nife mtoto wa mwanamke mwenzio?
Mtoto wa mwanamke mwenzio. Mtoto wa mwanamume mwenzio? Hapana bwana. Wewe nichinjie jogoo mwingine yule mwekundu yule. Mimi sitaki mweupe yule.
Sitabadilisha, nitamchinja mwekundu.
Haya sawa. Alafu naomba kanijikie maji ya moto pale uniweke chooni kabisa.
Mimi tena.
Ni wewe huyo.
Sasa taratibu, maana maji yenyewe yanaingia tena kwenye nyama tena.
Kaka leo umeamua kununua nyama.
Yaani toka asubuhi kwanza. Yaani namfikiria bi mkubwa, huwezi kuamini. Na hivi umevaa nguo zake, umevaa sijui na mtandio. Yaani namuona yeye kabisa.
Kwa ndio umenunua nyama kisa umemkumbuka mama.
Yaani sielewi yani.
Na lolote mimi sikula nyama hapo.
Nyama nayo kitambo.
Fanya uwe kaka. Tuwekeane zamu na mkeo kupika, maana moshi nao unachosha.
Ndio nipo kwenye hiyo process. Mtoto mzee Mchungwa pale bondeni.
Hey, babake mwanga yule.
Kwenye mapenzi napo kuna uchawi. Tumeshaelewana wenyewe. Sasa uani huko nimeona kuna manyani manyani huko. Nataka nikishamaliza kula nianze kulima lima kwa nyuma huko. Wewe utapita kwa upande wa huko.
Mimi naogopa wanyani maana nishasahau. Chuo kule hata hamna mambo hayo melimalima.
Ndio shida, yaani mkishaendaga mjini ndio shida hiyo.
Bwana shemeji, tayari tumeshachimba kaburi. Twende tukachukue mwili wa marehemu tukauhifadhi.
Sawa, nakuja.
Kaka, msiuzike mwili wangu kaka. Mkiuzika mwili wangu mtakuwa mwezi kuwapata watu. Na watu wawili hivi sasa wapo Kisaki. Nendeni Kisaki kaka. Mkinizika mtawakosa.
Sawa.
Hello madam.
Hello, baada ya kuacha pale vipi mlifanikiwa kupata ile guest?
Hapana.
Kwa nini sasa?
Huku bwana madam, kwenye hiki kijiji hakuna taratibu za guest kabisa.
Hakuna utaratibu wa guest, unamaanisha nini?
Yaani inamaanisha kijiji hiki hakina guest. Yaani nyumba za wageni huku hakuna.
Kwa hiyo sasa mmefikia wapi?
Imekuwa bahati nzuri kuna sister tumekutana naye ndio amekuwa mwenyeji wetu. Kwa hiyo tupo kwake hapa.
Kwa nini kila siku wewe unakuwa ubadiliki? Na nilishajaribu kukwambia hakikisha haukai kwa mtu yeyote, kisije kikatokea kama kilivyotokea Mpige Magoe. Why?
Madam, acha nikuondoe wasiwasi juu ya hilo. Huyu sister tulikutana naye sio mtu kwamba labda wa matatizo. No. Ni chapombe tu. Ni mtu ambaye ukimpa shilingi 2000 yani hanaga shida kabisa.
Unahisi ni sehemu salama hapo?
Yeah.
Una uhakika?
Kabisa. Hamna shaka kabisa. Yaani huyu unapompa shilingi 2000 unafanya taratibu zako na alafu anakula bunda tu.
Sawa, mimi nakuamini. Kikubwa ni kwamba mimi sasa hivi niko njiani na karibia Dar, lakini nataka mpaka nikifika Kongowe hii gari nilonayo nitelekeze, isije nikafika huko ikawa shida.
Yes, hiyo itakuwa poa.
Mabuti yuko wapi? Mpe simu niongee naye.
Mabuti ametoka kidogo. Kuna sehemu nimemwagiza akacheki mazingira.
Sawa basi, baadaye.
Haya, poa.
Mbona kana mjua? Ndi yeye. Ndi yeye ndimi.
Oh, masera wauni. Nijikanyaga sana ise.
Masikio yake yamekuwa waru kama nyani mbambaga. Namjua alikuwa anavuja damu puani.
Masikio yamekaa kama antena jamani, hauwezi kuamini. Mfate Chumvi, mfate kamuulize, ndo yeye. Nenda. We bwana mkubwa, mbona kama macho yangu yanakufananisha hivi, kama kuna sehemu tushawahi kukutana hivi? Kwa sababu nikiangalia sura yako kuna kumbukumbu inakuja, lakini inaingia inatoka, inaingia inatoka. Hilo shati la draft hilo, eh? Hapo mchai kete tu hapo. Hapo watafuta vile visoda vile vya juisi, vile vidude vizibo vya juu vile. Aka unavipanga panga pa, wewe kaa huko na mimi nikae huku. Atakayefunga mwenzake, haya melody hiyo, kingi hiyo naingia. Haya mpindulie mveshe kingi. Ndio hiyo mshati kama hiyo. Au ndio mnaitaga Snoop Dogg Dogg. Ndio hayo Dogg Dogg.
Shangazi, nakuomba. Shangazi, naomba dadangu asizikwe mpaka niwapate wauaji.
Kwa nini?
Shangazi,
Kumbuka mwili wa dadako unaharibika ndani.
nafahamu hilo shangazi.
Mbona wewe mimi nakuwa sikuelewi?
Mimi si ndo kaka?
Kwani tatizo nini?
Esteno, shemeji, twende.
Jamani, huyu mbona mimi simuelewi? Huyu sikachanganyikiwa huyu?
Huyu akili hana wewe.
Eh? Mbona huyu anakuwa hivi?
Wewe mbona mapepe sana?
Mapepe, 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 anajishembendua binadamu mapepe. Nishaacha mapepe babangu. Unanikumbuka mimi? Mimi hapa.
Wewe babu, twende kwenye pointi. Mnanifanisha umeniona wapi?
Ah, nishai kuonaga sehemu unachezea kipigo babangu, damu zinakutoka, sio kuna kiboya sijui hapo wewe. Ulipigwa ngumi moja ya pua sijui sijajua. Mdomo midamu chapa chapa, pua damu inavuja, lakini chini midamu ilikuwa kwenye tiles kama kachinjwa ng'ombe.
Oya babu, acha pamparira basi. Mbona mimi mwenyewe tukio lako nalikumbuka. Na wewe si uliingizwa ndani kule na mtu akashika mafuta. Mbona siongee ongee na mimi siropoke nini?
Hi? Kwani mtu alivyokuwa ameingia na mafuta mle ndani, mimi nilivyoingizwa ndani, wewe kwa akili zako ulienda kufanya kitu gani? Yule katoka kuoga kaenda kupaka mafuta yake ya mgando. Haya, mimi nimefanya kitu gani sasa pale?
Na mbona ulitoka unakimbia na nguo umeshika mkononi?
Mimi si niliamua mwenyewe tu kukimbia tu na furaha yangu. Nilipokuwa nakuja nilikwambia kana nakuja. Si nilikuja mwenyewe kwa kazi yangu, na baada hapo nikamaliza kutengeneza umeme mle ndani na nikakimbia mwenyewe kwa nafsi yangu. Na nguo zangu kwa sababu mwenyewe mle ndani joto, feni ilikuwa ilifanyi kazi. Nikasema aka nivue nguo mimi, mwisho wa siku hizi nguo nikivua joto nisilipate, mpaka feni ilivyokuwa imewaka ndo nikatoka spidi, kwa sababu feni ilikuwa inalia akasema nitakuja kungoka ili ndio maana nikawa nakimbia pale.
Okay. Wewe unaishi huko?
Wewe unakoniishi mimi mtu wa kuishi huku mimi? Siishi huku mimi na majanga yangu. Yaani huko nilipotoka na shida. Nikasema ngoja nije huku, nije kutafuta hifadhi ya majanga ambayo nilikuwa nayo. Yaani natafutwa kweli kweli. Ushaelewa vizuri? Nikasema nakuja huku kwa rafiki yangu mmoja tu Dr. Official. Lakini cha ajabu Dr. Official hapokei simu yangu na hataki pokea, anajibu majibu ya hasira. Umefuata nini huku? Umefuata nini huku? Kwa hiyo mimi hapa sasa hivi napuyanga tu, nahangaika, sijui hata nitaenda kulala wapi, nitakula kitu gani. Lakini imekuwa kama bahati kukutana na wewe kakaangu. Nataka kusema kama ndugu yangu, tulikutanaga kwenye majanga wote pamoja na wote tukapataga vipigo ambavyo hatukuwahi kuvitegemea. Kwa hiyo tu nikasema alhamdulillah Mwenyezi Mungu. Ama kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa wa dunia hii. Unaweza kufana kufanana, eti kufanana, kufaana, ushaelewa? Kwa hiyo leo nimekutana na wewe swaiba yangu, najua utanisolve kwenye hili. Ninachokuomba sasa, wewe unisaidie kama mwanaume mwenzio, hifadhi niweze kukaa hata hapa hapa kwenu. Nikishakaa hapa kwenu, nikionana na Dr. Official na ama yeyu na kwenda kwa Dr. Official. Naomba unifadhili mwanga mwenzangu.
Siwezi kukupa hifadhi mpaka nijue sababu ya kukimbizwa au ya kutafutwa ni nini. Umefanya nini?
Wenyewe wanasemaga kabla hujafa hujaumbika. Kwa hiyo mimi hapa nilipo hata sijaumbika bado. Naona kabisa jinsia inaanza kunipotea. Yaani mpaka sasa hivi unavyoniona hapa, sijijui mimi mwanaume au mwanamke. Nipo tu natembea na zurura haka sijijui jinsia yoyote ile. Kwa jinsi nilivyochanganyikiwa. Na hata kama atakuja mwanamke, wewe nakupenda chumvi nyingi, nitaambia wewe kwenda zako, wewe atakuwa yale yale. Lakini unaweza kutunza siri. Nataka nibwatuke nikwambie yani. Lakini unaweza kunitunzia siri.
Ongea.
Tafanyaje? Acha nikwambie tu, unaweza ukanisaidia.
Sasa mbona kitu simple tu?
Simple. Kwa simple mtu kutoa utumbo wake na mpaka kumuua, natafutwa mimi kwa hali na mali, unasema simple.
Fundi umeme. Oh, fundi umeme.
Napenda wanawake kuliko kula, achagui hata we shemeji yake, ye anakula. Fundi ana tamaa, akiona kanga anajitunisha, kaumaliza mtaa, kila kona amekinukisha. Mwisho ubaya aibu, ona kayazua, hata ndugu wa karibu wanamshangaa. Fundi umeme,